Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana katika wasaa na wakati wa kujifunza neno la Mungu. Karibu sana. Kwa majina naitwa Veronica Hollela, mtumishi wa Mungu, na ninakukaribisha sana, na leo hii tunaenda kujifunza somo ambalo ni mwendelezo. Tumekuwa tukiendelea kujifunza na safari hii tunaingia kwenye part 3 ya hili neno la Injili ya Yesu Kristo, na ni wakati mzuri sana wewe kuisikiza Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mitume, kama ilivyoandikwa na Mathayo, Luka, Yohana. Ni somo zuri sana ambalo litakupa kuelewa Injili. Najua Injili ni kile ambacho Yesu amezungumza. Kwenye Biblia kuna Biblia ya Kiingereza ambayo unakuta wameandika maneno ambayo amezungumza Yesu moja kwa moja, wameandika kwa alama nyekundu. Kwa hiyo haya ndiyo maneno ambayo alikuwa akifundisha Yesu moja kwa moja, ndio ambayo tutaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maneno ambayo Yesu aliongea ye mwenyewe, na Roho Mtakatifu atuongoze, maana yeye Roho wa Mungu ndiye alikuwepo wakati haya maneno yakiongelewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu achukue nafasi kwa ajili ya kutufundisha kwa ili tuweze kupata kulielewa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia ninakukaribisha siku ya Jumamosi. Kuna kongamano siku ya Jumamosi saa 12 jioni. Ingia kwenye channel kwa ajili ya kusikiliza kwa habari ya kongamano ambalo nimeliandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Linaitwa kongamano la kitume. Kwa hiyo usikose siku ya Jumamosi, ingia kwenye channel ya Christian Sword of the Spirit usikilize hilo kongamano. Lakini kama wewe umesubscribe ndio itakuwa rahisi sana kuliko hata kwenda kusearch. Kwa hiyo bonyeza hapo kitufe ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, likishakuwa uploaded, weka alarm, hata kama kwa sababu sio kwamba nitakuwa live. Kwa hiyo utaona tu itakapokuja kuwa uploaded, wewe utaona tayari kitu kipo. Kwa hiyo wewe utaenda tu moja kwa moja na kuangalia, na kusisitiza sana uwepo na usikilize. Kuna mambo mazuri sana na kuna jambo jema sana ambalo Roho wa Mungu anaenda kuzungumza na sisi siku hiyo ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikose, ninakusihi usikose. Pia share na mtu mwingine kwa habari ya somo hili ambayo unajifunza leo. Share na mtu mwingine, kwa sababu unaposhare na mtu mwingine hujui ni mtu gani unaenda kusababisha deliverance kwake. Hujui ni mtu gani ambaye unaenda kusababisha uponyaji kwake, pamoja na ukombozi, pamoja na kumrudia Mungu. Unaweza ukamrejesha mtu kwa Mungu kwa kushare tu kile ambacho wewe umejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamleta mikononi mwako mtu huyu ambaye ananisikiliza sasa hivi. Bwana Yesu, ninaomba ukamhudumie, ukaonekane kwake katika jina la Yesu. Fungua masikio yake akapate kusikia, fungua na macho yake akapate kuona katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba wazungumze naye hata baada ya somo hili, uendelee kuongea naye, uendelee kuzungumza naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anayetaka uponyaji akapate uponyaji, ambaye atatakiwa kukombolewa akapate ukombozi wake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba usikilize somo hili mpaka mwisho ninapokuwa ninaendelea kukufundisha. Kama uko rohoni, kuna mahali ambapo una vifungo utafunguliwa. Kuna mahali ambapo unataka uponyaji wa moyo, utaenda kupata uponyaji wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea na Injili ya Yesu Kristo, na tulikuwa kwenye kile kitabu cha Mathayo tukiangalia kwa habari ya kile ambacho Bwana Yesu alifundisha pale mlimani. Na nikisema alifundisha ni kama nasema past. Let's say Bwana Yesu anatufundisha pale mlimani. Na leo hii Bwana Yesu anatufundisha nini akiwa mlimani? Anatufundisha kuwa sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Pia anatufundisha kwa habari ya Torati. Anasema mimi sikuja kuitangua Torati, bali nimekuja kuitimiza, na mpaka mwisho ufike hakuna nukta ya Torati ambayo itasalia. Kwa hiyo yeye amekuja kwa ajili ya kutimiza Torati, na Bwana Yesu yu hai, which means kwamba si kwamba alitimiza Torati mpaka mwisho pale alipokufa msalabani, Bado neno la Mungu ni hai mpaka leo. Neno la Mungu bado linasema na kuzungumza mpaka leo, na mpaka leo Mungu anasema, anazungumza. Kwa hiyo mpaka leo bado inaendelea kutimizwa hii Torati. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo fulani ambayo Mungu Bwana Yesu aliyazungumza kipindi kile kwamba mmesikia haya, lakini mimi ninawaambia hili. Sio kwamba ninasema lile lilikuwa sio sahihi. Mimi ninatimiza ili muelewe kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposoma Torati usiishie kusoma Agano la Kale. Unaposoma Agano la Kale hakikisha unaenda kusoma na Agano Jipya. Na masomo kama haya mimi nimeshayafundisha. Ukiingia kwenye channel yangu ya Christian Sword of the Spirit, angalia somo nimefundisha kwa habari ya Torati. Kwa hiyo sitaenda deep sana. Maana masomo ambayo nilishafundisha sitaenda deep sana. Kwa hiyo alizungumza kwa habari ya Torati na akasema kwamba Torati ni kivuli cha mambo yajayo, sio ule uhalisia, bali ni kile kivuli, sio uhalisia. Uhalisia ni huu ambao sasa hivi unaenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunashika Torati, tunashika kivuli. Unapokuwa unang'ang'ania masuala ya Torati, unakuwa unashika kivuli na ushiki ile kweli yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kama utakuwa umenielewa. Wale watu ambao wanapenda sana kushika Torati, wanapenda sana kuangalia tu kuishia Torati nasemaje, Agano la Kale linasemaje, na kuondoka na kile kile pasipo kuendelea kusoma Biblia nzima, ndio shida inakuja hapo. Haleluya. Haleluya. Sasa anasema kwa habari ya kuua. Tukumbuke kwenye amri 10 za Mungu, kuna amri nafikiri ni amri ya 6. Amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Hiyo ni amri ya pili. Amri ya kwanza ni usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya tatu, ikumbuke siku ya Bwana uitakase, ambao siku ya sita fanya kazi, lakini siku ya saba. Okay. Amri ya nne, well, naomba uende kuangalia vizuri kwa sababu sasa sikuwa nimezipangilia vizuri lakini nilikuwa nataka kuongelea kuhusu amri ya usiue kwenye huu mstari wa 13 Kutoka 20:13 nilikuwa nataka kuongelea kuhusiana na amri ya usiue, kwamba hii amri kwenye Torati tumeambiwa kwamba kuna amri inayosema usiue, lakini Bwana Yesu anasema hivi, hata ukimwonea hasira ndugu yako, wewe tayari uko katika ile hukumu ambayo inampasa mtu aliyeua. Yaani unapokuwa na hasira, na neno la Mungu linaendelea linasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Inamaanisha unaweza ukawa na hasira kwa ndugu yako itakayokupelekea katika dhambi. Itakupelekea katika dhambi gani? Sio kwamba ukiwa na hasira dhambi yako mwishoni utaua tu. Ukiwa na hasira mwisho wa siku kuna vitu utafanya ambavyo mbele za Mungu ni dhambi kwa yule mtu. Pengine utakuwa na hasira kiasi cha kumtukana. Pengine utakuwa na hasira kiasi cha kuanza kumfanyia mambo fulani ya hila, mambo mabaya. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba yoyote utakapomuonea tu hasira ndugu yako, wewe unaistahilia hiyo hukumu ya kuua. Hata ukimwonea hasira jirani yako inakupasa hukumu. Ukimfyolea inakupasa baraza. Kumfyolea maana yake ni kama kumkosea adabu, contempt. Contempt kwa sisi wanasheria, ukisema kitu contempt, labda contempt of court, inamaanisha umeikosea mahakama na umeidharau. Ndio maana ya contempt of court. Mfano huko mahakamani wewe unaanza kuimba out of nowhere, hiyo ni inakuwa kama ni contempt of court. Kwa sababu umeidharau mahakama. Kwa hiyo contempt ni lile tendo la dharau fulani au ni ile tendo la kukosa adabu fulani. Okay? Kwa hiyo kufyolea maana yake ni kukosa adabu. Kwa hiyo mtu anayekosa adabu anastahili baraza, yani kuitwa na kuanza kuelezewa mambo ya hukumu. Ila ukimwapiza basi wewe ni wa jehanamu. Kwamba ukiwa na hasira na ndugu yako itakupasa hukumu.
Yaani wewe utahukumiwa tu kwa sababu ya ile hasira kwamba wewe ni mkosefu, wewe umekosea, na pengine utakapokuwa umemkasirikia jirani yako, usipoenda kupatana naye yule jirani yako anaweza akakuendea kukufanyia mambo mabaya, na akikufanyia hayo mambo mabaya, Mungu hataingilia kati, kwa sababu utaendelea na hayo mabaya yataendelea mpaka utakapolipia senti ya mwisho. Sijui kama umenielewa. Mtu akikufanyia mabaya pasipokuwa na sababu, Mungu anaingilia kati. Mtu atakapokufanyia mabaya kwa sababu umemfanyia mabaya, utalipa mpaka senti ya mwisho. Kwamba mtu wewe ndio umeanza, umemfanyia ubaya, wala ukwenda kuomba msamaha, wala ukwenda kupatana naye, akatoka akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kukuloga. Akaloga akasema, mimi huyu namloga yeye pamoja na watoto wake, huyu pamoja na watoto wake hawatafanikiwa. Sio kama unanielewa kwenye hilo. Huyu na watoto wake hawatafanikiwa. Kitakacho kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukafungua ufahamu wa mtu huyu. Roho wa Mungu, naomba ukapate kufungua mawazo ya mtu huyu. Roho wa Mungu, naomba ukafungua ufahamu wake ili akapate kuelewa kile ambacho ninamfundisha sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa huyu mtu ambaye ataenda kwa huyu mganga wa kienyeji, akifika kule ataanza kuzungumza kwamba huyu amenikosea, kwa hiyo mimi ninaenda kumfunga yeye, watoto zake, mabinti zake, wawe masikini miaka yao yote, wataabike, wasipate kitu. Yote hayo anaenda kuyasema. Akienda kusema kinakuwa kifungo tayari, na ule unakuwa ni uovu tayari ambao huyu baba au huyu mama amemfanya. Sasa wale watoto wake wanapoenda kuzaliwa wanakutana na ile laana aliyoisema yule jirani. Mungu hapo haingilii kati. Sio kama umenielewa. Mungu haingilii kati na ule uovu anaupatiliza na yeye vile vile kwa vizazi mpaka vizazi. Sasa wewe unaweza ukaondoka kwenye hicho kifungo na kwenye hiyo kwa habari ya rehema tu, kwamba wewe hukufanya, lakini baba yangu kwa upumbavu wake alifanya mambo 1, 2, 3. Aligombania mipaka akiwa anajua kabisa kwamba mpaka huo sio wa kwake. Akasababisha hasira kwa yule mtu wake na yule jirani yake, akanena maneno juu ya ardhi. Kwa hiyo wewe unakuja na kuomba rehema, Mungu ninaomba rehema kwa habari ya ule uovu ambao baba yangu alifanya, kiasi ambacho hukumu ikatamkwa. Na hukumu haikutamkwa na Mungu, hukumu ilitamkwa na yule jirani na ikasimama. Kwa hiyo Bwana ulitamka ile hukumu ilitamkwa, ninaomba rehemu kwa habari ya ule uovu. Kwa sababu damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kurehemu. Damu ya Yesu inaenda kurehemu ule uovu. Haiendi kumrehemu baba yako, ataendelea kubaki na kosa lake kama yuko hai au kama amekufa. Lakini ule uovu ambao ulifanyika ukasababisha kifanyike kitu fulani kikawa kifungo, ule uovu Bwana Yesu anaenda kuufanya nini? Kuufuta. Na ukishafutwa ule uovu, yule ambaye ni mshtaki wako, ambaye ni adui, ambaye ni shetani, anakuja mara kwa mara kusema kwa habari ya ule uovu. Akifika hauoni tena ule uovu. Kwa hiyo hawezi kwenda kukushitaki tena na kusema baba yake alifanya hivi, alifanya hivi, ndio maana pakatamkwa hivi, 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 na ndio maana hili limesimama. Na wewe katika maandiko yako umesema hivi, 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 hivi. Kwa hiyo hili limesimama na ndio maana nimelishikilia kwa habari ya ukoo, kwa habari ya hii familia. Kwa hiyo ule uovu unaenda kuondoka. Ukienda kuondoka ule uovu kwa ile damu ya Yesu, wewe huku unafunguliwa. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukakaa tu katika kuomba rehema, Mungu akakufungua hapo hapo. Yaani hahitaji hata mtu kuja kukuwekea mkono. Katika kuomba rehema pale pale na kuomba rehema kutoka ndani, kwamba kuna uovu ambao pengine ulifanyika katika ardhi. Pengine labda Mungu alishakuonyesha au hajakuonyesha, lakini ndani mwako you feel it kwamba kuna kitu fulani kinawezekana hakikukaa vizuri mahali fulani. Ukaanza kufanya rehema, kuomba rehema, kuomba rehema kwa habari ya kila kilichofanyika, kila uovu uliofanyika, ulifanyika kwenye ardhi, ulifanyika sijui wapi, ulifanyika wapi. Vile Roho wa Mungu anaweza akakuongoza. Ukakaa hata siku 3 kwa kuomba rehema, Mungu atakufungua. Kwa kuomba rehema zako tu pale, utashangaa tu kwenye kuomba rehema unajisikia kuna kitu kimetoka.
Mungu anakuwa amekufungua. Na baada ya hapo unaanza kuona kuna mambo fulani ambayo yalikuwa hayaendi, sasa yanaanza kwenda. Ulikuwa upati wateja kwenye biashara, sasa unaanza kuona unapata watu wanakupigia simu. Unaanza kuona unaanza kupatapata hizi 10,000 10,000, 20,000 20, mwisho wake laki, mwisho wake unajishangaa tu kuna tenda imekuja umepata milioni hivyo. Mambo yako yanaanza kufunguka. Unaona kama ni shule ilikuwa ngumu, sasa unaanza kuona shule inaanza kuwa nyepesi. Unaanza kuona darasani unaelewa, unaanza kuona wenzako wanakuita kwenye discussion, unaanza kuona yani vitu kama hivyo. Ukiingia darasani kufanya mtihani unaanza kuona mambo yako yanaanza kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inakupasa hukumu. Hapo ndo nilikuwa nataka kuelezea kwa habari ya hicho. Lakini ukimwapiza wewe ni wa jehanamu. Kumwapiza maanake nini? Kumwapiza ni kumtukana. Yaani ukimtukana mwenzio ni sawa na kuua, na hukumu yako ni jehanamu ya moto. Kwa hiyo unapomwambia you fool, yani unapokuwa umemkasirikia jirani yako kiasi cha kumtukana, kumrushia maneno magumu, kumrushia maneno makali, hiyo inahesabika ni dhambi, na kama hautatubu itakupasa kwa wewe, itakupasa jehanamu. Kwa hiyo leo hii kama huwa tunakosea sana, kwa hiyo ndio maana tunakuja na masomo kama haya ya kutukumbusha. Yaani lazima huo, ndio maana unatakiwa usome Biblia mara kwa mara kukumbushwa kwa habari ya haya mambo. Huwa tunajisahau. Tunatukana, hata watoto wetu tunawatukana, wazazi tunawatukana, majirani tunawatukana, wenzetu kazini tunawatukana, matusi ambayo yanakuja kuwauma. Kwa hiyo unatakiwa kuingia katika toba kwa habari hiyo. Ndio maana tunaambiwa uwe unatubu kila wakati, uwe katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Na toba ya kweli ni ile ambayo unajua umefanya nini. Tubu ukijua umefanya nini, kwa sababu kutubu ni kugeuka. Sasa unapotubu kwa kile ambacho hujui umefanya nini, sio utarudia tena kukifanya. Kwa hiyo tubu kwa habari ya kile ambacho unajua umefanya nini. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze na unifunulie pale ambapo kuna udhaifu katika maisha yangu. Roho wa Mungu nifunulie pale ambapo ninaenda siendi sawasawa na neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ni mwaminifu, atakufunulia ili kwamba uingie katika toba, ili kwamba ukiingia katika toba usirudi tena kwenye lile kosa. Unajua kuna watu huwa wanafanya kosa hawajui wanafanya makosa. Kuna watu wanafanya dhambi na hawajui wanafanya dhambi. Yaani wao wanaona wako sahihi, lakini kile unachokifanya mbele za Mungu ni kosa kubwa sana, ni dhambi, lakini wewe unaona ni sahihi. Kwa hiyo ni vizuri ukamwomba Roho wa Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Bwana Yesu anatufundisha kwa habari ya uzinzi. Anasema mmeambiwa usizini. Kwenye zile amri 10 tumeambiwa tusizini, lakini pia ukienda zaidi kwenye Torati unaona kabisa jinsi ambavyo mtu akizini anapigwa mawe, mwanamke akizini anapigwa mawe. Kwa hiyo zile zilikuwa ndio adhabu ambazo zilikuwa zinatolewa kwa wazinzi, wakati mwingine walikuwa wakiuawa kabisa kwa habari ya watu ambao walikuwa wakizini. Lakini Bwana Yesu anasema hivi, huo uzinzi sio kwamba umekuwa caught to an act. Maana walikuwa wanakupiga wakikukuta kwenye tukio. Wamekukuta kwenye tukio, wewe unapigwa mawe mpaka unakufa. Lakini sasa sio kwenye uzinzi wa aina hiyo tu, anasema hivi, hata ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani. Sisi tumetofautiana na wanaume, wanawake na wanaume wametofautiana. Wanaume wenyewe wanaweza wakamwangalia mwanamke kwa kiasi ambacho yale macho yake ya kazini na ule mwanamke kabisa. Kwa hiyo anasema hata ukiangalia, sasa hii ni pamoja na kuangalia hadi video kwenye mitandao. Kwenye mitandao kuna namna ambavyo unaweza usiruhusu baadhi ya content zifike kwako. Una uwezo huo. Yaani kwenye mitandao, mfano kwenye Instagram, ukiona content mbaya, ukiangalia kwa muda mrefu, utaletewa hizo content mpaka uchoke. Kwa sababu kile unachokiangalia muda mrefu kwenye Instagram ndio wanakichukua. Ile kuna kitu kinaitwa intelligence ya kiteknolojia. Inachukua kile inaonyesha kwamba kile ndio unachokipenda. Kwa hiyo inaendelea kukuonyesha vile vitu. Kwa hiyo wewe kama unataka Instagram yako ikuonyeshe kwa habari ya neno la Mungu, Uwe unaangalia zaidi kuhusiana na mambo ya Injili, neno la Mungu. Utaona Instagram inakuletea hayo hayo tu, hautaletewa vitu vingine. Ukiingia si kwenye TikTok, sasa nakuelewesha wewe ambaye pengine uelewe. Ukiingia kwenye TikTok, kuna kabla huja install, kuna sehemu inakuuliza unataka vitu vya aina gani. Wewe utachagua nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Lakini pia kwenye TikTok ukiangalia video moja tu, ukaiangalia mpaka mwisho, wanakuletea hizo hizo. Kwa hiyo kuona zinapita zitapita, lakini usifanye nini? Usiangalie. Ukienda kwenye YouTube, wewe ndio unaamua kwamba ninataka kuangalia nini, kwa sababu kwenye YouTube unaweza ukarestrict, ukienda kwenye setting ukarestrict kitu gani hutaki kuona, kwamba kuna content mimi sitaki zifanyaje ziingie kwangu. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukarestrict hayo mambo. Ukiangalia kwenye internet yako, kwenye ile Google app ile, unaweza ukaenda kwenye setting na ukaondoa notification, kwa sababu notification huwa inaleta mambo mabaya pia. Yaani unakuja unaletewa tu umeshinda kiasi fulani, sijui please come to my room. Kwa hiyo unaweza ukarestrict zile notification zisiwe zinakuja kwako. Kuna namna ambavyo unaweza ukafanya. Kwa hiyo ukiendelea kuangalia vitu kama hivyo, uko katika uzinzi. Ukienda ukachukua video za uchi, video za nini zile, unaingia na wewe kwenye kile chumba na yule na wale watu unashiriki nao. Kwa hiyo unakuwa kwenye uzinzi. Kwa hiyo akasema kwa habari hiyo, hata unapokuwa unaangalia ni mwanamke na kumtamani. Kwa hiyo hii ni pamoja na mwanamke kumtamani mwanaume, kwa sababu hata wanawake wanatamani wanaume, sio kwamba wanaume peke yao. Wanaume ndio wao kwenye extreme, kwa sababu tamaa zetu ziko kwa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume wao wanatamani zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo mwanaume yeye anaweza akamuona tu mwanamke akamtamani. Kwa hiyo anasema macho yako yasione, macho yako yasiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Weka agano na macho yako kwamba wewe macho, ninakuamuru hautaangalia uovu, na utakapoona kile unachoona, basi jua. Kwani wewe mfano ukiona mgongo wa mama yako, kuna chochote kinatokea? Yaani umeona mgongo wa mama yako, kuna chochote unachofeel kama wewe ni mwanaume? Au umeona mama yako hajavaa sidiria, kuna chochote kinachotokea kwako? Sasa hicho ambacho unaona kinafanyika hivyo, ndio unaweza ukamwambia Mungu kwamba Mungu, feelings zangu ziwe kwa mke wangu tu, ila ninapoona mwanamke mwingine hata kama ni maungo yake, niwe naona kama namuona mama yangu. Weka hilo agano. Najua kuna mtu anasema siwezi. Unasema hivyo kwa sababu unatamaa, unapenda kuona. Sasa ile kupenda kuona ndio zinaa yenyewe na uzinzi wenyewe. Sasa weka agano na macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaona wako wangapi? Wako wengi. Weka agano na macho yako na utasaidika. Weka agano na macho yako, weka agano na maumbo yako, weka agano na kila kitu ambacho unaona kinakukosesha. Kwa sababu anasema kwamba jicho lako la kushoto likikukosa lifanyaje? Ling'oe. Sio kwamba, haimaanishi kwamba tuanze tutembee bila macho. Tutatembea bila macho, tutatembea vipofu, tutatembea watu ambao hawana viungo. Lakini haimaanishi kwamba literally ukatoe jicho. Ni ile kukuonyesha how much dangerous it is. Jinsi gani ni nani. Kwa hiyo anafundisha kwa habari ya uzinzi. Kwa hiyo it's possible, sio kwamba it's not impossible, it's possible kufanya hivyo. Kama umeona wewe una addiction, ninaomba Roho Mtakatifu akufungue leo kwenye hiyo addiction. Na Roho Mtakatifu anaenda kukufungua kwenye hiyo addiction ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Bwana Yesu anakuja anaongelea kuhusu kuachana. Bwana Yesu anasema mtu asimuache mkewe isipokuwa kama amefanya uasherati. Musa aliwaambia kwenye Torati, unaweza ukamwacha ukampa mke wako talaka. Kwa hiyo watu walikuwa wanawapa tu wake zao talaka. Yaani akimchoka anampa tu talaka. Hajamtengea maji ya kuoga, talaka. Kamwambia sijui usiende kwa jirani, kaenda, talaka. Sasa ilikuwa ni mambo ya talaka, talaka tu. Mtu akijisikia talaka, akijisikia talaka.
Ana talaka, analeta chombo, talaka, chombo. Sasa Bwana Yesu akasema hivi, usimwache mke wako kama hajafanya uasherati, kwamba kwa makosa yote ambayo amekufanyia mke wako unatakiwa kumsamehe, ila atendapo uasherati. Kwa hiyo ina apply hadi kwa wanaume. Najua wanaume watumishi huwa hawaisemi hiyo kwa sababu sio wote, ila wanaume ambao na wenyewe wanajiona wana udhaifu huo hawaisemi hiyo, kwa sababu wanajua sasa nikishaisema mke wangu akiniona siku je, Ataniacha, atanitalaka. Lakini truth be told, ukweli na uongelewe kwamba talaka na kuachana Mungu alikataza, lakini kulikuwa kuna exemption. Kuna kitu kinaitwa general rule na exemption. Sasa kwenye eneo la talaka iliwekwa exemption kwamba talaka itaruhusiwa kama mtu yuko kwenye uasherati, kama amefanya uasherati. Na ukitoka kwenye Injili ukienda kwa Mtume Paulo pia na yeye ameandika kitu kingine kwa habari ya kuachana. Mfano aliandika kuhusiana na imani kwamba mtu ambaye yuko kwenye imani na mwingine ametoka katika imani, kama hakubaliani na ile imani yako, sio lazima uendelee kukaa naye. Hapo sio kama umenielewa kwamba mtu wewe unaishi uko na mume wako, mume wako ameamua kwenda kwenye madini ya mashetani, ameitoa nafsi yake kwenye nguvu za giza. Ukiendelea kuwa naye, si lazima na wewe utaingia kwenye ile dini ya ushetani. Wewe ukiwa umeokoka, wewe ukiwa na mtumishi wa Mungu utaweza kutumika? Hautaweza. Huwezi kukaa na mtu kama wewe, kwa sababu ni mwili mmoja, na yeye ameitoa nafsi yake kwa shetani, ameitoa nafsi yake kwa mapepo. Kwa hiyo nenda kaisome hiyo, iko kwenye Mtume Paulo ameiongelea. Kwa hiyo akasema kwamba isipokuwa amefanya uasherati. Uasherati Kiingereza ni sexual immorality. Okay, ni sexual immorality ambayo tunasema kwamba ni uasherati ni kufanya tendo kabla na nje ya ndoa. Kabla na nje ya ndoa ndio maana ya uasherati. Kabla na nje ya ndoa. Kabla na nje ya ndoa. Ndio maana Yusufu alikuwa anataka kumwacha Mariamu kwa siri. Alikuwa ni mtu wa haki, kwa hiyo alikuwa anataka amwache Mariamu kwa siri, kwa sababu alikuwa anajua huyu ni mjamzito tayari, huyu amesha na nina mtu mwingine. Kwa hiyo alitaka kumwacha kwa namna hiyo, lakini Mungu akamwambia usimwache kwa sababu ya 1, 2, 3. Kwa hiyo uasherati ni kufanya kitendo nje ya ndoa au kabla ya ndoa. Lakini uzinzi ni kufanya tendo la ndoa ukiwa wewe umeoa au umeolewa, ukaenda kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio mume wako au sio mke wako, hapo unakuwa umezini. Umenielewa? Uasherati ni kufanya mapenzi kabla ya ndoa au nje ya ndoa. Kwa hiyo nje ya ndoa unapofanya. Lakini sasa kwenye tendo lingine la kingono ni, kwa hiyo ukimwacha mke wako au ukimwacha yule mke wako yule ambaye umemwacha, unamwacha anakuwa mzinzi. Yaani ukimwacha kwa sababu zingine zozote akaenda akaolewa, huyo anakuwa mzinzi. Ukimwacha, naomba niurudie tena, ukimwacha mke wako kwa sababu nyingine ambayo sio ya uasherati, kwamba hajafanya uasherati ila umeamua kumwacha, ukimwacha kwa sababu hiyo, unamfanya anakuwa mzinzi, na yule anayeenda kumuoa yule mwanamke anakuwa mzinzi. Inamaanisha kwamba huyu mtu unamweka katika uhuru pale ambapo alikuwa mwasherati, na wewe unakuwa katika uhuru kama ulimwacha mtu ambaye ni mwasherati. Sio kama naeleweka. Unakuwa umetoka katika kile kifungo mlichofungiana na lile agano, lile agano lenu litavunjika tu.
kwa sababu ya uasherati. Nafikiri hapo nakuwa nimeeleweka vizuri. Pia Bwana Yesu anaongelea juu ya uongo au kiapo cha uongo. Anasema kwamba mmeambiwa kwamba unapoweka nadhiri yako kwenye Agano la Kale, tumeambiwa unapoweka nadhiri yako kwa Mungu usichelewe kufanya nini? Kuitoa. Kwenye Agano la Kale tumeona watu wengi sana, watumishi wengi wameweka nadhiri kwa Mungu na Mungu aliwafanyia kwa sababu ya zile nadhiri. Lakini Bwana Yesu anasema hivi, mimi ninawaambia ni bora usiweke hicho kiapo. Ni bora usiweke nadhiri yoyote. Ni bora usiweke nadhiri sehemu yoyote, kwa sababu wao walisema ukiweka nadhiri mbele za Mungu katika madhabahu, yani hawakusemea, kulikuwa kuna nani nyingi sana, kuna hukumu nyingi tu. Kwa hiyo alikuwa anasema ukiweka nadhiri kwenye madhabahu inakupasa kitu fulani kitu fulani, uhukumiwe kwa namna fulani. Ukiweka nadhiri yako nje, na maana umeweka nje ya madhabahu, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa Bwana Yesu alisema wewe ukiweka nadhiri kokote pale, uweke mbinguni yuko ndio yuko Mungu, uweke duniani ndio anapoweka miguu yake, uweke kwenye kichwa chako, yeye ndio ambaye ameumba. Wewe huna uwezo hata wa kuhesabu nywele kwenye kichwa chako. Kwa hiyo usiweke nadhiri sehemu yoyote. Kwa hiyo ni bora usiweke nadhiri, ni bora usikiseme kiapo. Kusema kiapo na kuweka nadhiri hakusema kwamba ni dhambi, ila ameshauri ni heri usifanye, kwa sababu kuna kusahau. Kuna kusahau jamani. Mimi najua wanawake wenzangu watakuwa wananielewa, wanawake wenzangu ambao wameshafika kwenye 30s na 40s wanaelewa maana ya kusahau. Yaani unaweza ukasahau kabisa na ukasahau kwamba labda wewe umeandika. Kama umeweka nadhiri kwa Mungu andika. Lakini ile nadhiri ambayo unaifanya ukiwa desperate utasahau. Yaani unafika unaambiwa kwenye madhabahu, njoo mwekee Mungu kiapo chako, toa kwa sadaka yako, Mungu anaenda kukufanyia. Unapata ule mwemko, jizuie, jizuie. Unapata mwemko, unatoka papa papa, unaenda pale, unaisema nadhiri yako, unaisema nadhiri yako, unasahau. Sasa Mungu akishakupa kile kitu unasahau kama ulimwambia Mungu. Kwa hiyo anasema hivi, anasema usiape sio tu mbele za Mungu, usiape kwa mbingu, kwa nchi, kwa kichwa chako, wala kwa Yerusalemu, bali maneno yako yawe ndio au sio. Kwamba utanioa, ndio. Ndio, mimi ninaenda kukuoa, nikishakuoa tutaenda Ufaransa, tukitoka Ufaransa tunaenda sijui wapi. Wewe ushaweka nadhiri hapo, ushaweka kiapo hapo. Sema maneno yako kwamba mimi siwezi, basi mimi nitafanya, basi. Lakini sio kuweka na, yani unajua unapoweka nadhiri ni kama unataka kuweka convince, kuconvince. Yaani unataka mfano kama kumconvince Mungu kwamba nitafanya kitu fulani. At the same time unasema uongo kwa sababu hicho kitu hutakuja kukifanya. Kwa hiyo hicho kinakuwa ni kiapo chako cha uongo. Kwa kiapo cha uongo anasema unapokuwa unaanza kuapa, unajua Mungu anajua kabisa unaapa uongo kwa sababu unachokisema hautakitekeleza. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ni bora usiseme, yani ni bora kiapo unaweza ukakifanya kama utakumbuka kuweka jinsi kuweka nadhiri kwa Mungu na utafanya, basi weka. Lakini ni bora usiape. Ni bora usiweke nadhiri. Hata ukiitwa wapi sijui wapi ukaambiwa bwana ninawaita watu waje waweke nadhiri kwa Mungu kwa habari ya kitu fulani, Mungu aende akawafanyie jambo fulani, unaenda tu unatoka, baadaye unakuwa hufanyi kile kitu, kinakuwa hukumu kwako, kinakuja kukurudia tena. Mungu anachukua vya kwake. Huwezi ukamconvince Mungu kwa habari ya vitu vya kwake yeye mwenyewe. Mfano kama mimi hapa, let's say mimi nina, sio nitoe mfano gani? Labda nina kampuni Nimekuwa successful, nimeajiri watu wengi, ninawapa mishahara. Anakuja mtu hana hata kazi, anakuja tu anaanza kuni convince, kuniambia kwamba mimi naomba nipe kazi. Ukinipa kazi kwenye hii kampuni yako, mimi ninaenda kuinvest milioni 200. Sasa mimi kwenye kampuni ile ni ya kwangu, na mimi nina hizo milioni 200 ninazo, na nini mshahara nitakaokupa wewe. Yaani ni hela zangu mimi mwenyewe. Alafu unasema utanirudishia. Vya kwangu mimi mwenyewe utanirudishia. You are trying to convince me. Kama unaomba, unamuomba Mungu, omba, maliza. Why should you start to convince God to give back what belongs to him? Yaani uanze kuniconvince mimi kunirudishia kile kile cha kwangu. Why? Just pray and ask. I know your heart. Yaani Mungu anaujua moyo wako na anajua kabisa wewe akikupa, wewe lazima utatoa kwenye ufalme. Lakini sio lazima uanze kumconvince Mungu. Yaani unajijua kabisa wewe mwenyewe you are being manipulative. Wewe endelea kumanipulate wanadamu wenzako, lakini usimmanipulate Mungu. Na kwenda kumwambia Mungu mimi nisaidie. Ni hayo maombi tunaomba tunakosea, hata mimi nimekosea. Sisemi kwamba ninavyoongea hivi basi mimi niko sawa perfect. Roho wa Mungu ananifundisha mimi na vile vile anakufundisha wewe. Kwa anaponifundisha mimi na mimi najua kabisa kwamba hapa Roho Mtakatifu amenifundisha na hiki lazima nifundishe watu wengine. Kuna wakati mwingi sana tunakosea kwenye maombi. Katika kuomba kwetu tunakosea na tunakoseshwa na watumishi vile vile. Naweza nikakufundisha kitu kumbe nimekukosesha. Naweza nikakuombea ufanye kitu kumbe nimekukosesha. Ukaniamini nimesimama madhabahuni ukafikiri Roho wa Mungu amesema tufanye hivyo, lakini sio. Ingawa wakati mwingine kweli Roho Mtakatifu anaweza kuongoza kufanya jambo fulani ambalo linakuwa tena sio kinyume na neno la Mungu, lakini anaongoza kufanya jambo fulani ambalo pengine hujawahi kulisikia. Kwa hiyo ninaweza mimi sasa nikaanza kutoka pale, naanza kuomba Mungu, namconvince Mungu, Mungu ukinipa milioni 2 mimi nitakupa shilingi milioni 3. Sasa si amekupa milioni 200? Wewe unafikiri mtu aliyekupa milioni 2 ana milioni 3? Anazo. Sasa why are you trying to convince God? Just pray kwamba Mungu, ninaomba ukutane na haja ya moyo wangu. Mungu, ninaomba ukutane na haja ya moyo wangu. Ninahitaji 1 2 3 kwa jina la Yesu. Nimeomba. Asante, naamini umenisikia. Na Mungu anajua. Atajua kwa sababu ya matendo, atakuongeza kwa sababu ya matokeo ya yale majibu. Ndio Mungu atakuongeza. Kwa hiyo anaweza asikupe chote ulichoomba, akakupa kidogo, aone kwenye kile kidogo unafanya nini, sio kwa maneno, kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matendo una sapoti Injili, una sapoti kazi yake, unafanya ya kwake. Hizo hela nilizokupa unazifanyia nini? Nimekupa hela, unamtumikia Mungu. Watu wanatoa sadaka, wewe unachukua sadaka ambazo watu wametoa unaenda nazo lodge. Wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Yaani wewe sadaka unachukua unaenda kufanya nazo uzinzi, ni mbaya kuliko asiyeamini. Mtu kakupa sadaka, wewe ndo unatoka unaenda nazo kwenye kideti, sio mke wako. Kwenda na mke wako sio mbaya, na mwanamke mwingine sadaka aliyokupa mtu unaenda unatoa rushwa. Sadaka aliyokupa mtu unakutana na traffic unampa rushwa sadaka. Yaani wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Sikuhukumu, lakini nakupa conviction ili ujue kile ambacho unakifanya sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayekusikia. Yaani wewe uko peke yako hapo chumbani, na hili ni neno linalokujia sasa hivi ili uweze kugeuka na kuacha yale unayoyafanya na kumgeukia Mungu na kuona wokovu wa Bwana. Uone Mungu atakavyokutumia, uone Mungu atakavyokubariki, uone Mungu atakavyokupa, uone Mungu atakavyombadilisha huyo mke wako. Unajua kutoka nje ya ndoa hakumaanishi kwamba ndio yale matatizo yako ya ndoa yataondoka. Matatizo yako ya ndoa hawezi kuondoka kwa kutafuta mtu mwingine wa kuridhisha. Matatizo yako ya ndoa yataondoka kwa wewe kukaa sawa sawa na Mungu. Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini nitakuwa nimeongea na mtu katika hilo, naomba niondoke hapo.
Bwana Yesu pia alifundisha kuhusiana na mashindano au revenge, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Sio kama una jicho kwa jicho. Jino kwa jino. Kwenye Agano la Kale limeongelea kuhusiana na jino kwa jino, kwamba mwaga mboga na mwaga ugali. Hiyo ndio ilikuwa kwenye Agano la Kale na ndio ambayo kwenye dini nyingine bado ipo. Sasa Bwana Yesu anasema hivi, lakini ninachowaambia, sameheni, kwa sababu mnaposamehe na Baba yenu aliye mbinguni anawasamehe. Tumeshazungumza huku mwanzoni, nitamrehemu, heri yule mwenye rehema, kwa maana atapata rehema. Kwa hiyo heri wewe unayesamehe, kwa sababu utasamehewa. Kwa hiyo uwe ni mtu wa msamaha, uwe ni mtu wa kusamehe. Haijalishi ni mtu amekufanya nini, kuwa mtu wa msamaha. Kumsamehe mtu ni pamoja na kumtoa ndani ya moyo wako. Unajua hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza sana sana sana, hivi namsamehe mtu vipi? Natoka naenda kumwambia, kwa sababu kuna watu ambao wamekutendea mambo sasa labda kwenye mahusiano, mfano kwenye mahusiano kuna mtu amekukosea. Sasa kwenye mahusiano kumsamehe mtu haimaanishi kwamba unamrudia kwenye yale mahusiano. Kumsamehe mtu ni kwamba hata maana hiki inawezekana kuna watu wao wanajiuliza kwamba okay, mimi kuna mtu amenifanyia makosa, nilikuwa naye kwenye mahusiano, nikamuona amecheat, nikaachana naye, nimekutana na neno la msamaha. Je, yule mtu ni kwamba namsamehe ili turudiane? Unapotamka msamaha ni pamoja na kwamba hautakuja kumfanyia mabaya yule mtu kwa sababu tu alikucheat. Hiyo ndo maana ya kumsamehe. Sio maana yake kwamba urudi tena urudiane na yule mtu kwenye mahusiano ambao unajua kabisa kwamba ni kitu ambacho Mungu hakupenda au Mungu hataki ufanye vile, au umegundua kwamba huyo boyfriend wako ni mchawi, ni mshirikina, amekufanyia mambo mabaya. Sio kwamba uanze kumtukana, uanze sijui kumfanya nini. Unaweza ukamblock kwa sababu hutaki kufanya nini, kuwa na mahusiano naye tena. Lakini sio kwamba yaani ukija kukutana naye siku anapigwa na wezi, una uwezo wa kumsaidia, ndio maana kumsamehe. Kwa hiyo unapomsamehe mtu ambaye amekufanyia mabaya ni kwamba hata ukimkuta mahali fulani ana shida, unaweza ukamsaidia, na maana hapo tayari umefanya nini? Umesamehe. Lakini unapokuta yule mtu amepata shida na huwezi kumsaidia, na maana hujafanya nini? Hujasamehe. Kwa hiyo ndio maana ya kusamehe. Kwa hiyo ndio maana kuna nguvu kubwa sana katika msamaha. Kuna nguvu kubwa sana katika kusamehe, kwamba mtu amekufanyia uovu, anapokuwa katika shida uko tayari kumsaidia. Ndio maana ya kuwa kwamba umeshamfanya nini? Umeshamsamehe. Kwamba sio kwamba mimi ninaweza tena nikarudi na huyu mtu, siwezi kurudi na huyu mtu kwa sababu ya 1 2 3, lakini au siwezi tena kuwa na mahusiano ya karibu na huyu, ni rafiki yangu alikufanyia makosa, unaelewa kabisa alikutendea mambo mabaya, lakini unasema mimi siwezi tena kuwa na ukaribu naye, lakini nimefanya nini? Nimemsamehe. Kwa sababu kuwa na ukaribu naye tena kutamfanya mtu na huyo arudi tena kwenye kile kile ambacho alikifanya akakufanyia tena. Wewe unamsamehe kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitaishia kwa habari ya upendo. Bwana Yesu alizungumza kuhusiana na upendo. Ametufundisha kuhusu upendo na akasema adui, kuhusiana na adui. Bwana Yesu alifundisha kuhusu upendo. Akasema upendo ndio amri kuu. Ninawapa amri kuu, hii ni amri ya muhimu sana. Amri ya kwanza ni upendo. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo unapokuwa mnakutana na jirani, anasema usimchukie adui bali umpende. Kwenye ile Mathayo 5 tutasema toka akaanza hajafungua Biblia. Okay, kwenye Mathayo 5:43, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Hiyo ndo kwenye Agano la Kale walisema mpende adui yako, lakini adui yako ukimuona lazima muombee njaa, lazima umchukie. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Sasa siku hizi watu wanafanya kinyume. Mungu anasema hivi, lakini nawaambia wapendeni adui zenu. Sasa watu badala ya kusema wapendeni adui zenu, wao wanasema muombee adui yako aishi miaka mingi.
Neno la Mungu linasema waombeeni wanaowaudhi, adui mpende. Nani kwani kakwambia nani uanze kumwombea mchawi aishi miaka mingi? Kakwambia nani? Neno la Mungu limekwambia umpende, kwa sababu utapalia makaa juu yake. Huyo huyo ambaye ni mchawi, huyo ambaye unajua ni mama mkwe, ni mchawi, ukiamka asubuhi unamtengea chakula kama kawaida. Huo ndio upendo. Lakini sio kwamba unaanza kuomba, Baba ninaomba huyu mama mkwe wangu aishi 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 aishi, aone kwamba mimi ni atakuua. Atakufanya nini? Hukumu ni juu ya Bwana. Kwa hiyo acha kumwamrisha Mungu kwa ajili ya kumpa mtu maisha marefu. Mungu yeye ndio anaweza akaamua sasa kwamba this now is too much for this one. Hana yani anajua kabisa huyu hana nani na ufaa. Unajua kuna watu ambao si watu na ambao hawawezi kuja kuokoka. Kuna watu na kuna watu majini ambao hawatakujaga kuja kuokoka. Wao tayari walishatamkiwa nini? Hukumu. Na kuna wale ambao watakuja kuokoka hata kama yuko katika namna gani, lakini atakuja kuokoka. Nakumbuka nilikuwa naangalia channel fulani hivi ya mtumishi mmoja hivi, kulikuwepo na watu ambao walikuja pale. Hao watu sio yani, unajua kuna binadamu hapa duniani ni binadamu, lakini sio, they are not full human. They are not fully human. Ni wanadamu wamejikuta wamezaliwa hivyo kwamba ni mwanadamu na ni jini. Mtu huyo akienda kwenye deliverance kwa mtu ambaye ana higher rank ya kuweza kumfanyia deliverance, anamtoa kule kuzimu. Anamtoa kule kuzimu. Na huyu mtu anaweza akaokolewa roho yake, akaokoka na akatumika akawa mtumishi wa Mungu ikiwa atakubali. Uwezekano huo upo. Yesu anaweza akakufungua. Yesu anaweza akakuokoa na ukatoka kwenye hayo mateso. Kuna mtumishi mmoja anaitwa ni Pastor ni James, Reverend, anajiita Reverend, anajiita Pastor James Kawaya, nimesahau jina lake vizuri. Huyu alikuwa ni jini inayotembea, ni pepo. Yaani huyu alikuwa anasema akiwa umemuuzi anakuangalia tu hivi. Akikuangalia hivi umeshakuwa kichaa au kesho asubuhi uamke umekufa. Yaani yeye alikuwa next to the devil. Lakini Bwana Yesu alimkamata yule baba. Na leo ni mtumishi wa Mungu. Mungu anamtumia kwa deliverance massively. Kwa hiyo hata wewe Mungu anaweza akakutumia, anaweza akakuokoa, akakutoa kwenye hayo mateso. Yule baba, yule kaka alikuwa anasema mimi sikuwahi hata siku moja kujua kwa habari ya wokovu. Sikuwahi hata siku moja kujua kuna kitu kinaitwa usingizi. Sikuwa na amani, kwa maana kwa shetani hakuna furaha, kwa shetani hakuna amani. Anasema mimi sikuwahi kuelewa kwa habari ya usingizi, sikuwahi hata siku moja kupata usingizi maisha yangu yote. Lakini nilipookoka kwa mara ya kwanza nililala. Sijawahi kulala toka nikiwa mdogo. Kutoka mtoto mchanga alitolewa kwa mapepo, alipelekwa huko akaozeshwa malkia wa kuzimu, yaani maisha yake yote aliishi kwa namna hiyo ya kumtumikia shetani tu. Maisha ya ujana wake yote yalikuwa ni maisha ya kumtumikia shetani tu. Lakini anasema nilipookoka, alipokuja mtu ambaye ni dada mmoja alikuja kwake akamhubiria. Sio kwamba alimhubiria, sijui alimwambia nini, sijui alimwambia tu Yesu anakupenda, kitu kama hicho, just one word. Akasema hivi, huyu msichana nimfanye nini? Kwa nini kaniambia hiki kitu? Nimuue hapa hapa au nimfanye awe kichaa hapa aanze kutembea uchi? Akasema sasa huyu ngoja nimfanye kichaa aanze kutembea uchi. Ile anataka kufanya kile anachokifanya, akashangaa anaona moto. Ni Bwana Yesu ndo aliyetokea. Baada ya ule moto Yesu alivyomtokea, akaanza kuona upendo ambao hajawahi kuona, kwa sababu kwa shetani hakuna upendo. Kule ni ngingi ngingi tu, hakuna upendo. Hakuna kitu kinaitwa amani, hakuna kitu kinaitwa Pendwa, hakuna kitu kinaitwa furaha. Hivyo ni vitu vinavyopatikana kwa Yesu tu, jamani. Kwa hiyo akasema kwa mara ya kwanza aka feel love. Kwa hiyo it doesn't matter who you are. It doesn't matter wewe ni nani, umetoka wapi, umefanya uovu kiasi gani, umeua, umefanya nini, umeloga watu, wewe unajua ni wa shetani. Hata leo, hata sasa hivi ukitoka hapa unaenda kwa shetani, au ndio kasha kutuma kwamba kuna mtu atakuwa akihubiri mfanyie 1 2 3, wewe unajua, lakini unasema, lakini mimi nakwambia unapomuitia huyu Yesu wangu na kusema leo kwa imani nakuita huyu Yesu ambaye huyu Vero anamhubiri huyu Yesu, mimi simjui, namuita huyu Yesu, nakuomba njoo katika chumba changu sasa hivi nilipokaa, ninaomba nikuone kwamba wewe unaweza kunisaidia mimi na kunitoa katika hii situation. Yesu atakuja na kukusaidia kwa sababu yeye ndio aliyoumba mbingu na nchi. Aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Aliumba vinavyoonekana, malaika Mungu aliwaumba wote, ikiwa pamoja na shetani. Sababu shetani alikuwa ni malaika wa nuru, alikuwa ni malaika wa sifa mbinguni, alianguka. Yaani shetani wakati mwingine watu wanamfananisha kama na Mungu. Shetani hana ranki yote zaidi ya ile. Na sasa hivi amevuliwa ile ranki ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo he's more less. Ila tu anatawala dunia kwa sababu alifanya nini? Alitupwa duniani. Mbinguni hana nguvu. Ila hapa duniani alitupwa hapa duniani akawa na nguvu. Lakini Yesu Kristo alikuja akamfunga. Kwa hiyo sasa hivi ana operate katika hali ya minimal. Yaani huu uovu unaouona unaotendeka duniani it's not fully potential ya yeye kufanya. Amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ndiye mkuu katika wote. Ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yeye awezaye kufanya yote, kufungua vifungo, kufungua nira, kuharibu na kuteketeza na kufungua waliofungwa na kukupa amani na kuingiza furaha ndani ya moyo wako. Ni Yesu peke yake awezaye kukuondoa katika hiyo zinaa, kwenye uzinzi, kwenye wizi, kwenye ufisadi, kwenye mambo yote ambayo unayafanya. Ulinyweshwa maji ya kipepo yakakuwa nakupa nguvu, unaota ndoto zisizofaa kila siku, unaota uko kuzimu, uko wapi? Ukimwita Yesu, huyu Yesu wa Nazareti, naomba uje uniokoe, mwana wa Daudi, naomba uniokoe. Yesu atakuja, ataisikia sala yako moja, kwa sababu sala ambayo ataisikia kwako, anaweza asisikie sala zote, lakini ile sala ya Yesu kwa imani na kusema wewe Yesu uliye kwa msalaba. Hata ukisema Yesu anayemhubiri Yesu nani huyu Veronica, mimi namhubiri huyu Yesu aliyekufa msalabani. Mayesu wako wengi, mimi ninayemhubiri ni Yesu ambaye alikuja duniani, kafanyika kuwa mwili, akakaa na sisi, akafa, akateswa, akafa, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, na sasa yu hai na atakuja kuchukua walio wake. Ndio Yesu anayemhubiri. Huyu Yesu atakufanyia mambo makubwa. Huyu Yesu atakufanyia miujiza. Haijalishi uko katika hali gani, haijalishi umefanya dhambi gani. Huyu Yesu muite, yeye atakuwa pamoja na wewe. Muite na kusema, Bwana, ninaomba, ninatubu, nimefanya makosa makubwa, ninatubu, ninaomba unisamehe. Yeye yuko tayari kukusamehe, atayabadilisha maisha yako na atakutumia. Badala ya kutumika upande ule, utatumika upande wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii badilisha maisha yako, badilisha mtazamo wako, badilisha namna unavyoitazama na kuiona Injili. Yawezekana umeona watu wengi wanahubiri Injili sio sahihi. Umeshaenda mahali pengi umeona watu wanahubiri Injili sio sahihi, lakini Injili ya Yesu Kristo iko katika neno lake, na ile Yesu anakuita leo uje umpokee awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Ikiwa unataka kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Leo hii ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu, naandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Bwana Yesu ndani yangu, ingia ndani yangu, kafanya mabadiliko. Ninahitaji nuru ili giza lililoko ndani yangu liondoke. Ninaomba nuru yako ingie ndani yangu, nisamehe. Leo hii ninakupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ndio uyatunze maisha yangu, uyaongoze maisha yangu na uniongoze katika kila jambo. Leo hii nimekupokea wewe, nisaidie, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde.
Nisaidie na uniwezeshe, nifunike kwa uwepo wako. Ninaomba unifiche katika moto wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninahitaji Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, ayafanye mabadiliko. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Mungu akuonekanie sana. Shalom, shalom.
Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii? Sijaona namna hii. Nawezaje kutulia wakati umefanya we Baba? Namna hii sijaona namna hii. Nawezaje kunyamaza wakati Kunyama. Nawezaje kutulia? Tell him yo. Kwenye masomo unawezaje kutulia wakati amefanya? Siwezi hata kidogo. Wengine mtaingia kwenye harusi na kidole kinang'aa, mtamwambia nawezaje kama sijaona haiwe haiwe we Yesu namna hii, we Yesu, we Yesu namna hii, we Yesu namna hii. Mataifa yatetemeka kwa matendo yako makubwa. Aye, sijaona namna hii. Mataifa yatetemeka kwa matendo yako makubwa. Yesu, Yesu, sijaona mataifa yatetemeka kwa mataifa ya kwa matendo sijaona namna hii, namna hii. Ariema hataba we Yesu namna hii. Haya, tunaingia malangoni mwako kwa shukrani. We Yesu, we Yesu.
Jitabirie kwenye masomo yako, kwenye ndoa yako, utakapokuwa unapita kwenye ile corridor ya kwenye ukumbi wa harusi wa sherehe, utakuwa unamwambia Mungu, wewe Yesu, namna hii sijaona namna hii. Utakapokuwa unavishwa lile gauni la kwamba umegraduate degree yako, unamwambia Yesu, namna hii sijaona. Utakuwa umepakata mtoto baada ya miaka mingi, umeshika mtoto unamnyonyesha, unamwambia Yesu, namna hii sijaona. Utakapokuwa Bwana amekuinua na una huduma kubwa, mataifa yanashangilia utukufu wa Mungu juu yako, unamwambia Yesu, namna hii sijaona. Prophesy, waruhusu watu, prophesy, waruhusu watu wamwambie Yesu, namna hii hatujaona. We want to send our thanksgiving to the future. We want to send our thanksgiving to the future. We want to send our thanksgiving to the month of April, July, August, September, October, November and December. Tutakapokuwa tunavuka mwaka kwenda kwenye mwaka mwingine, tutamwimbia namna hii hatujaiona. Mwambie namna hii sijawahi ona, wala sitamani kujilazimisha kwamba nimezoeana na baraka. Hapana, hizi baraka unazonibariki sijaiona namna hii. I'm prophesying my way to the glorious end. Riprodesukata Rabiro zekushazia lezine riekezata shale kobria sanderipredekusha. Anasema ingieni nyuani mwangu, ingieni malangoni mwangu kwa shukrani. Na sisi tunakuambia Yesu, namna hii ya kutukusanya siku mbili hatujaona. Hapana. Haya karia ni mazobra haya. Nawezaje kunyamaza wakati umefanya haiwe? Sijaona namna hii. Nawezaje kutulia hayo wakati umefanya kazi lezobahagade. The highest form of prophecy is thanksgiving. Unabii wa hali ya juu ni kujitabiria kwa kumshukuru Mungu, ni kutabiri kwa kumshukuru Mungu. Ndio maana Daudi aliwaweka makuhani kwenye hekalu ambao watatabiri wakimshukuru Mungu asubuhi mpaka usiku, 24/7. They were prophesying in thanksgiving. That's why when I allow you to thank God, usichukulie poa, kwa sababu the testimony ambayo umekuwa ukitarajia imefungwa kwenye thanksgiving, kwa sababu thanksgiving brings multiplication.